Ya kuzinduliwa kwa Ikulu mpya ambayo ndiyo makao makuu ya nchi hapa Dodoma, Chamwino. Historia ambayo ina zaidi ya miaka 50 ikizungumzwa kwenye vinywa vya marais waliopita. Ilianza mwaka 1973 kwa wazo la rais wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini leo jengo naloliona ndilo linafasiri zile ndoto ambazo zilikuwa zikiishi na hatimaye sasa mambo yametimia. Hapa ni Chamwino. Hii ndiyo ikulu yenye hadhi ambayo Watanzania wataendelea kujivunia, ikulu ambayo imejengwa na vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa chini ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi JWTZ. Naye kualika katika simulizi hii leo naitwa Nurdin Selemani. Twende sote mpaka tamati katika siku ambapo uzinduzi wa jengo la ofisi ya Rais Chamwino Ikulu inafanyika. Mandhari ya kupendeza kweli kweli. Hiyo ujenzi wake umeshakamilika na sasa mambo yameshakuwa mazuri kwa kuweza shughuli nyingine kuendelea.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Waziri Mkuu wa Muungano wa Tanzania,
Naam, naye anamkaribisha pale Rais wa Zanzibar, makamu wa rais pamoja na waziri mkuu, lakini pia makamu wa pili wa rais wa Zanzibar naye yumo, amesogea pale.
naye ameshasogea pale, Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar
Alikuwa na rais pia anawapanga, anaambia wewe Kassim Majaliwa kaa huku kwa makamu wa rais, lakini pia naam, marais wastaafu na wenyewe hao wawili wameshafika pale.
Jakaya Mrisho Kikwete, mzee wetu Mzee Hassan Mwinyi, na sasa wako tayari kabisa kwa ajili ya zoezi.
Picha ina jumla ya watu 7 hiyo hapo, na wengine wakiwa ni mashuhuda wameshika na wapo tayari, anaambia kila mtu ashike.
Haya, ule mkasi ameshachukua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wote tuhakikishe tumeshika. 1, 2, 3, makofi na vigelegele.
Naam, rais sasa anakata ule utepe, ni rasmi sasa, rasmi kwamba jengo limeshafunguliwa, Ikulu iwazi sasa kwa mwenyeji kuingia,
Tukio linalofuata hivi sasa ni kitendo cha kupiga ngoma, kupiga ngoma nyumba ya chifu.
anakwenda ndani. Naam, na atakachokifanya pale ishara sasa kuonyesha kwamba mambo yameiva.
Na Mheshimiwa Rais ameshashika fimbo zile za kupigia ngoma vizuri za kwa umahiri, na Mheshimiwa makamu anamuona naye hapana shaka yuko tayari.
Kumbuka sisi wa Afrika tuna tamaduni zetu na mambo yetu, ukiachana na hayo lazima mambo ya ngoma ngoma na wenyewe ni ishara hiyo. Kwa hiyo atapiga zile ngoma rais kama ishara sasa mambo yameiva, na hapa ndipo kwenyewe.
Nitawahesabia kwa heshima, tuanze ile midundo. 1, 2, 3.
Na naam, ngoma zinapigwa, mirindimo hiyo. Angalia namna ambavyo makamu wa rais amepiga.
Haya, asante sana fanfare. Makofi jamani, makofi mengi sana.
Imemfanya hata rais mwenyewe afurahi. Ilikuwa ni tukio la kupiga ngoma kama ishara tu zile za kitamaduni ambao Waafrika tunao.
Haya, hatua inayofuata, Mheshimiwa Rais sasa anapata nafasi kwenda kutembelea baadhi ya maeneo ya jengo hili la ofisi ya Rais Ikulu Chamwino.
Na kitakachofuata kwa sasa ni rais kuingia ndani na atatembezwa ndani ya jengo lenyewe sasa kuweza kujionea nini kilichomo ndani, wapi ni wapi, nini ni nini. Ndilo tukio ambalo linafuata kwa sasa, ambapo pia ataambatana na baadhi ya viongozi, atapewa maelekezo ya humo ndani, mambo yalivyo na kuweza kujua pia kwa sababu licha kwamba yeye ndiye mwenyeji hapa, lakini kuna mambo ambayo lazima aambiwe ili kuweza kujua kwa kina kabisa kwamba nini ambacho kinaendelea ndani ya ikulu yenyewe.
Viongozi wengine wote na maafisa, twendeni katika eneo ambalo limeandaliwa kwa ajili ya kuketi. Wengine wote twendeni.
Kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenda kupewa hayo maelekezo na kutembezwa ndani ya jengo lenyewe ambapo ndiyo ofisi yake, na kuanzia leo utampata hapa rasmi. Kumbuka kwamba kulikuwa kuna eneo ambalo jirani na hapa kama ikulu ndogo hivi ndio ilikuwa ikitumika kwa miaka nenda miaka rudi, lakini kwa sasa historia ni mpya na atakuwa akipatikana hapa leo hii. Unaweza ukaona ni kama copy and paste ya ikulu ya pale Magogoni ndiyo ambayo tunaiona hapa.
Na mlango unatokea kule.
Anatokea kule. Mheshimiwa, karibu, karibu, karibu. Hamna, hamna. Pisha, pisha. Shikilia mlango. Endelea.